الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1445, kikao hiki cha leo nitazungumza tu kalima, na kesho pia insha Allah, na kumalizia Jumatano, kalima mbalimbali za kukumbushana. Lakini leo kuna jambo muhimu sana ambalo ahitajia kila Muislamu kulifahamu. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kulifanyia kazi akampa thabat, akabaki imara katika haki. Ni jambo ambalo lajulikana kuwa min mumayizati manhaj salaf thabatu ahlihi ala alhaqi wa adamu taqallubihim. Katika mambo ambayo yajulikana yanayotofautisha manhaji ya salaf, mfumo wale wema waliotangulia na mifumo mingine, ni kuwa watu wake wanaofuata njia hii ni watu walio imara katika haki, si wenye kubadilika badilika katika msimamo yao. Ama ahlul ahwa, ama ukiwaangalia watu wa bid'a, fa inna alwahida minhum yusbihu ala milla wa yudhhiru ala millatin wa yumsi ala millatin وما يزال يتقلب مع الآراء والأهواء لا يثبت على شيء. أما أهل البدع aweza kuamka mtu asubuhi ana mila yake anayoifuata, ana itikadi zake anazozifuata, ikifika dhuhuri amebadilika, ikifika usiku alala na itikadi nyingine tofauti. Hayuko imara katika msimamo mmoja, kwa sababu hakuna kitu kilicho imara katika itikadi yake na katika maisha yake na dini yake anayoifuata. Ahlu sunna indahum alkitab was-sunna. Ahlu sunna wana kitabu cha Allah, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba Hudhaifa radhiyallahu anhu ana maneno mazuri yasema, inna ad-dalalata kulla ad-dalalati, na asema hakika upotofu, haki ya upotofu, inna ad-dalalata kulla ad-dalalati, katika roho nyingine inna ad-dalalata haqqa ad-dalalati, ni haki ya upotofu wa kikweli. Ni upi huo? An ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. An ta'rifa ma kunta tunkir au tunkira ma kunta ta'rif. Ni pale mtu ghafla kile kitu alichokuwa akikipinga Akisema kuwa ni makosa, ghafla wamuona kile kitu yeye ndiyo wa kwanza kukinusuru, akinusuru kile kitu ambacho yeye mwanzo alikuwa yuwasema ni makosa, na kile ambacho alikuwa akiona kiko sawa asema hiki ndiyo sawa, ghafla amegeuka akipinga. Si kwa kuwa imembainikia dalili, la, talawun bas. Wa iyyaka wattalawuna fi dinillah, sema na kuonya kutokamana na kubadilika badilika, kama kubadilika rangi, kama kinyonga katika dini ya Allah. Fadinullahi wahidun, fadinullahi wahid, kwani dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja peke yake, haibadiliki. Kwa hivyo hii ndiyo hali ya yule anayefuata haki, kuwa hubakia katika msimamo mmoja peke yake. Na hili jambo haliko kwa wanaovyuoni peke yake, bali hata awamu katika ahli sunna Allah subhanahu wa ta'ala amewapa thabat, kubakia imara. Tumetaja kuwa jambo la kubakia imara katika dini kwa ahli sunna haliko kwa wanaovyuoni peke yake, bali hata awamu, watu wa kawaida tu, hutawaona wakibadilika badilika. Msimamo wao ni mmoja ule ule, miaka nenda miaka rudi, msimamo wake ni ule ule. Na hapa ndiyo watakikana Muislamu usimame katika msimamo mmoja na kutobadilika badilika kulingana na kubadilika hali, mpaka yule mtu wa bid'a akate tamaa kuwa huyu hata ukafanya nini yuko vile vile, msimamo wake ni ule ule. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam ana maneno mazuri yasema, inma 'inda awam al-muslimin wa ulamaihim ahli as-sunnati wal jamaa min al-ma'rifati wal yaqin wat-tuma'nina, hakika kile kilichoko kwa watu wa kawaida katika Waislamu na wanawavyuoni, bimaana miongoni mwa ahli sunna, min al-ma'rifa, katika ujuzi waliokuwa nao, waliyaqin, na yaqini waliokuwa nayo katika nyoyo zao, watumanina, na utulivu waliokuwa nao katika nyoyo zao, waljazmi bilhaqi, na kukata kuwa hii ndiyo haki, wakakata katika haki bila ya kuwa na shaka, walqawli thabiti, na kauli iliyo imara, walqat'i bima hum alayhi, na kukata bila shaka katika yale wanaosimamia. Amrun la yunazi'u fihi illa man salabahu Allahu al-aqla wad-din, amrun la yunazi'u fihi illa man salabahu Allahu al-aqla wad-din, ni jambo ambalo hakuna anayezozana katika jambo hili isipokuwa yule ambaye Allah amempokonya akili na dini. Bimaana hili jambo halina shaka, hakuna anayeshindana kuwa ahli sunna ni watu waliokuwa na thabat, hawabadiliki, msimamo wao ni mmoja. Hutowaona leo waenda hivi, kesho waenda vile, msimamo wao ni mmoja tu. Na hapa tukilizungumza hili hatumaanishi katika masaili ijtihadia, pengine leo imembainikia kuhusu suala la kuweka mkono kifuani baada ya i'tidal aweke ama asiweke. Hatuzungumzii masala haya, sisi tuzungumzia asli ya dini. Bimaana hutomuona kwa mfano leo mtu wa sunna wa kisawasawa leo apigana na jambo fulani kuwa hili jambo ni bid'a, kisha kesho ageuka ghafla amekuwa sema sunna, ama wamuona yuko pamoja na watu wa bid'a. Hutoliona ilikuwa ahlus sunna, msimamo wao ni mmoja tu, habadiliki badiliki.
Kwa mwenye akili timamu ili jambo hawezi kulikataa, mwenye insaf na dini ili jambo hawezi kulikataa. Sasa basi, ikiwa tushafahamu kuwa huu ni msingi muhimu sana katika misingi ya da'wa ya ahli sunna, kuwa wao ni watu wenye kubakia imara katika haki, kuna jambo ambalo laweza kumchanganya mtu, akamuona mtu alikuwa katika istiqama, katika sunna, mara ghafla amebadilika, amepinda, sio yule uliokuwa umjua. Mbona imekwenda hivyo? Kuna sababu nyingi ambazo zaweza kuchangia, waliyadhu billah, katika mtu kuiwacha haki na kuifuata batili. Lakini mimi leo nataka nizungumzie sababu moja ambayo wengi katika watu wako katika ghafla nayo. Sababu hii wengi katika watu wameghafilika nayo, wamejisahau, hawaitendei kazi, na ni hatari sana. Mwanzo kabisa yataka tufahamu kuwa ukiwatazama wengi katika wale ambao leo pengine labda huyu alikuwa katika sunna akapinda, si watu wajinga, bali kuna wengine wakiwekwa katika safu za watu ni wasomi, ni watu werevu wanaojielewa, sio kuwa ni watu wajinga, la. Lakini kuna nini ndani yake? Mwanzo atakauelewe, adhakau wahdahu la yaqudu sahibahu ila alhidayati walhaq. Mtu kuwa mwerevu peke yake sio kuwa uwerevu wake utamuongoza yeye katika haki. Kule kuwa mwerevu peke yake hakujatosha kumuongoza mtu katika haki. Fallahu subhanahu wa ta'ala huwa almutafaddilu ala almuhtadin bihidayatihim, ni Allah peke yake, yeye subhanahu wa ta'ala ndiye anayewapa fadla wale waongofu kwa kuwapa hidayah, si kwa kuwa ni waerevu. Ni Allah ndiye anayempa hidayah yule anayemtaka, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza anayemtaka yeye. Yahdi Allahu linurihi man yasha, Allah huwaongoza katika nuru yake wale anaotaka yeye. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana lieleweke, kuwa mtu kusimama katika haki si uwerevu wake au kwa sababu akili yake yafanya kazi zaidi kuliko wenzake, la. Yawezekana kupatikana watu werevu sana waliopewa dhakaa, lakini wakatumbukia katika batil na wakazama ndani ya ile batil wakasaulika huko. Fahamuni kuwa Abu Jahal na ujinga aliokuwa nao, lakini alikuwa na dhakaa, alikuwa mwerevu, lakini ule uwerevu wake haukumsaidia chochote. Ukiangalia ile makri na vitimbi alivyokuwa akivipanga dhidi ya Waislamu, lau kama angetumia ule uwerevu wake anaotumia katika batil kuijua haki, basi angelikuwa ni wa kwanza wa kuijua haki, bali alikuwa yuwajua ile haki. Lakini uwerevu sio kinachomuongoza mtu katika haki, bali hidayah ni zawadi inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili alikiri kila aliyepewa na hidayah, akiri hii neema na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba katika vita vya Khandaq, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wakichimba lile shimo, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakisema haya maneno: laula anta mahtadaina Wala tasaddaqna wala sallaina. Lau kama si wewe Allah subhanahu wa ta'ala tusingeongoka sisi. Haya maneno mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laula anta mahtadaina, lau kama si wewe ya Allah tusingeongoka sisi. Wala tasaddaqna wala sallaina, wala tusingetoa sadaqa wala tusingeswali sisi kama si wewe ya Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu wa peponi, wakishaingia peponi watakuwa wakisema waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wakiri kuwa ni Allah ndiye aliyewaongoza, na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaongoa wasingeongoka. Mpaka watu wa peponi ndani wakiri hivyo, hakuna anayelikataa. Sasa ikitokea kuwa yule mtu amepinda, ukiangalia katika hili jambo, Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri sana azungumza, asema wa haqiqatul amri, uhakika wa hili jambo, anna al-abda muftaqirun ila ma yas'aluhu min al-ilmi wal-huda talibun sa'ilun. Uhakika wa jambo ni kuwa hakika mja ni mhitaji kwa kile anachokiomba katika ilmu na uongofu, ahitajia yeye. Kwa yeye yuwaomba, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fabidhikri llahi waliftiqari ilayhi yahdihi llahu wa yadullahu, kwa kumtaja kwa wingi Allah na kuonyesha kule kuhitaji kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humuongoza na kumwelekeza katika usawa. Kwa dua na kumuomba Allah thabat ni katika sababu kubwa ya mtu kubakia imara katika haki, na Allah amuongoa, kama qala ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote ni wapotea nyinyi, nyote mmepotea isipokuwa yule nitakayemuongoza mimi peke yake. Basi niombeni mimi uongofu, mimi nitawaongoza. Wakama kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, endelea kusema Sheikh al-Islam, na kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma rabb Jibrail wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Hii dua hii sijui kwa nini, subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo ambalo ametuacha hivi hivi hakutufundisha katika chochote tunachokihitajia katika maisha yetu. Nasema hivi, ikiwa kuna jambo wewe lolote lile umeona watu wamezozana, huijui haki iko wapi, shikana na hii dua, muombe Allah kwa hii dua, Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatawassal na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulezi wake wa hawa malaika adhimu, Jibril, Mikail, Israfil, fatir as-samawati wal ard, muumba wa mbingu na ardhi, alim al-ghaibi wash-shahada, anayejua yaliyofichika na yaliyo wazi. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, wewe ndiye utakayehukumu baina ya waja wake katika yale waliohtalifiana. Ihdini, niongoze mimi. Ihdini lima ikhtalifa fihi min alhaqqi biidhnik, Niongoze mimi katika ile haki watu waliohtalifiana, nionyeshe ile haki iko wapi kwa idhni yako. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, hakika wewe wamuongoza unayemtaka katika njia iliyonyoka. Hii dua ukiiomba, wallahi utaijua haki. Kuwa mkweli katika kuomba hii dua, using'ang'anie kule uliko. Wawezekana uko kwenye ukhurafi, uko kwenye bid'a kule, umeng'ang'ana tu. Wewe ukiambiwa wahabi wewe, wahabi wewe, omba dua babangu, omba dua, kisha uone Allah atakuongoza katika lipi. Kuwa mkweli na nafsi yako, wachana na huyu anasema yule amesema. Muombe Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika haki, kisha uangalie atakuongoza makuongoze subhanahu wa ta'ala al-karim. Lakini hii sababu wengi kati yetu sisi tumeisahau, kumuomba Allah dua atupe hidaya na atupe thabat katika haki. Na sote tufahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua aliyokuwa akiiomba sana sana, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, akimuomba Allah thabat, amjalie kuwa imara katika dini yake. Na yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi mimbabi aula, sisi ni aula zaidi kufanyia. Kwa unaweza kusema katika miongoni mwa sababu nyingi, sababu ziko nyingi, lakini miongoni mwa sababu zinazowapelekea watu kupinda na kuiwacha haki ni kusahau kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze katika haki na wajalie kubakia imara katika haki. Hii sababu ya dua ni muhimu sana sana. Kila wakati unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, usisahau kumuomba akujalie kubakia imara katika haki, akupe thabat katika haki. Na ikiwa kuna jambo watu wamekhtalifiana, akuongoze katika haki. La tataassab, usitaassab na batil, muombe Allah akuongoze katika haki. Ikiwa hii ndiyo haki niongoze, ikiwa si haki niondoe katika hili, niweke katika haki, kisha uone Allah atakuongoza au la. Na wangapi ambao wameshikamana hii dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoa. Ndio maana Sheikh al-Islam katika maneno mazuri akasema, fa idha iftaqara al-'abdu ila Allah, mja akimuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala akawa amuomba, wa admana an-nadhar fi kalami Allah, kisha akatizama kwa makini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyazingatia, wa kalami rasulihi, na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa kalami as-sahabati wat-tabi'ina wa a'immati al-muslimin, na akayazingatia na kuyasoma na kuyazingatia maneno ya masahaba na tabi'in na maimamu wa Waislamu katika dini, infataha lahu tariq alhuda, ile njia ya uongofu itamfungukia mja kama huyo, njia ya uongofu itamfungukia. Shida iko pale ukasahau kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala hidayah. Hapa ndio kwenye hatari. Kwa hivyo Allah Allah katika kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe hidayah na akujalie kuwa imara katika ile haki, usiwe leo utageuka hivi kesho ugeuka vile. Wallahu almusta'an. Nitatosheleka hapo. Kesho inshallah tutaangalia jambo lingine katika mambo muhimu nitayagusia pia inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.